Mwenye mtoto hapa hapo ulipo, kuna kitu Bwana anaenda kuondoa ambao umekuwa ukililia sana, machozi, machozi kwenye familia unalia, hujawahi kuona furaha tangu umeolewa, unalia kuona unavumilia. Bwana ananiambia huo mzigo umeondoka, naona huo mzigo unaondoka, unaenda kuanguka kwenye nyumba ambayo kuna mtu anauza piwa piwa piwa. Kuna mtu ambaye amemharibu mume wako kupitia bongo, mambo ya pombe, mambo ya pombe. Kuanzia leo anaondolewa na wewe unabaki sawasawa, na nyumba yako inabaki sawasawa. Kwa jina la Bwana, kila mmoja, haleluya. Mateso yanatoka, magonjwa yanatoka, mapigano yanaondoka, mapigano yanaondoka, hiyo vita inaondoka. Ila ya wake up. Bwana anashirikia, Bwana anashirikia,
Tabiri.
Bwana anashirikia. Mwambie jirani yako, Bwana amekupaka mafuta ya shangwe
Bwana amekupaka mafuta ya shangwe.
kuliko wenzako. Yaani hausikii raha unaposema karibu Bwana Yesu. Ah, umetoka wapi?
Ni leo.
Eh, ni leo. Ni nini mjamzito?
Ndio.
Hii ni nini?
Shati.
La nani? Babako ana shida gani?
Baba amepigwa kichwa.
Nini?
Amepigwa kichwa.
Kichumi. Kwa hiyo nataka nimwombee mafuta ya shangwe popote anapopita. Shikilia. Sogea hapa nikuondolee, kuna pepo anakubana, yuko hapa. Hapa, hapa, hapa. Na huwa anasikika hapa sana na unapata kizunguzungu. Naomba msaidie huyu. Na kuondolea sasa hivi aondoke, uache huru ili uweze kufanya mambo yote ambayo unataka kufanya bila shida yoyote. Alafu naonyesha kuna mwanamke unamuona anakuja usiku, kuna jini anakufuatilia usiku. Naona mwanamke fulani, kuna mwanamke anakufuatilia. Huyu hapa anakuja mpaka namuona picha yake kwenye macho. Mwachie dada mjamzito. Fanya haraka. Thank you Lord. Oh,